Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Yes, karibu tuzungumze na KIM KYANDO, namna gani ambavyo umeitazama dabi ya leo, namna gani ambavyo umeuona upinzani wa watani wenu Yanga. Bwana, mara ya pili ndani ya msimu mmoja mtani anahakikisha kukufanya, wanasema amewafunga nje ndani. Kweli?
Ametufunga mechi mbili kati ya tatu tulizocheza. Kumbuka mwanzoni tuliwafunga. So kwenye ligi wao wamebahatika kutufunga game mbili. Yeah, ndo mpira.
Lakini ubora na upinzani wake alioonyesha siku ya leo umemtazamaje, ikiwemo ni timu ambayo imesifika kuwa na mwendelezo mzuri zaidi msimu huu?
Tangu msimu umeanza mtani alionekana yuko bora. Of course kanzia usajili aliofanya, matokeo aliyofanya, kumbuka alikuwa ni finalist wa kombe la shirikisho na umeona mwaka huu amefanikiwa kufika mpaka robo finali ya mashindano ya CAF. So that means ana quality ya kikosi. Lakini pia kuna nini, ukiangalia kawafunga timu nyingi zaidi ya goli 5 ikiwemo sisi. Hiyo inaonyesha ni namna gani ana consistency lakini pia ana quality. So kwa leo mimi naisifu timu yangu kidogo, kipindi cha pili imejitahidi kuonyesha ukomavu, lakini of course kwenye mpira bwana, mpira ni mchezo wa wazi ujue. Kwa ukiwa na quality inaonekana, ukiwa huna quality inaonyesha pia. Kwa wenzetu wametuzidi, si tukubali. Tumekusanya vya kwetu, mwenzetu tayari kashakuwa bingwa kwa sababu hakuna tena
Tayari ubingwa, umemvisha ubingwa?
Of course lazima umvishe ubingwa kwa sababu kama sisi tumeshindwa kumfunga game zote mbili, point 6 tumezipoteza. Lakini sio tu mechi zao, kumbuka Yanga kafungwa mechi moja tu. Lakini si kama Simba tumefungwa zaidi ya mechi moja, ni tumefungwa mechi tatu kama sikosei na draw za kutosha. Kwa hiyo definitely mtani anatetea ubingwa wake kwa mara nyingine tena, na iwe somo kwetu sisi kuanzia uongozi, kila kitu wanavyoingia katika dirisha kubwa la usajili, basi wajitahidi. Usajili siku zote inakuwa kama ni kamari, lakini wajitahidi kamari hii ya safari watumie akili kidogo na ujanja ili kuhakikisha wanapata wachezaji sahihi ambao watakuja kuisaidia timu yetu. Of course hauwezi kusajili kikosi kizima wachezaji wote kwa mkupuo, lakini angalau maeneo yale muhimu ambayo yanaonekana sasa hivi yana changamoto. So pongezi kwa mtani, ameweza.
Kitu ambacho kimenishangaza siku ya leo ni nyuso za mashabiki wa Simba zimeonekana zikitoka wakiwa na furaha. Wengi wao wanasema kwamba hawakuvunjwa moyo na kile kitu ambacho wameonyesha kikosi chao hapa dakika 90. Ina maana wamefurahishwa kwa namna moja ama nyingine, namna gani ambavyo kikosi kimeonyesha. Ni kweli wewe ni miongoni mwao, na naomba nijue kipi ambacho mmefurahishwa nacho?
Mimi sijafurahishwa. Kila mtu ana hisia yake ajue kwenye matokeo. Mimi sijafurahishwa na matokeo, sijafurahishwa na performance, especially kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza timu yetu ilikuwa unaona kabisa ilikuwa na mwelekeo kuanzia eneo la kiungo. Una timu ambayo haina mshambuliaji hata mmoja, of course Saido alikuwa anacheza kama false 9. Lakini tumecheza na timu ambayo safu yake ya ulinzi ni bora zaidi. Kwa hiyo huwezi kufurahishwa na kupoteza katika mechi muhimu kama hii, lakini pia wachezaji hawa ile ndo quality yao ya mwisho iliyofika. So mimi siwezi kuwalaumu sana, ndo mpira ulivyo, mnajipanga, lakini sasa inakuwa ni msimu wa tatu sasa tunapoteza kila kitu. Kwa viongozi wajitahidi safari hii kidogo wafanye hesabu zao, kwa sababu of course siamini kama kuna mtu anayependa kufungwa hata wao, lakini wanaumiza mioyo ya watu wengi na kila mtu ana namna yake ya kupokea matokeo. Kuna kina sisi ambao ni watu wa michezo, tunaweza tukavumilia. Umeona leo misa yangu ilikuwa Leo misa yangu ilikuwa inanionyesha mapigo yangu ya moyo dakika za mwisho yamepanda.
Wazee wa soka.
Yote ni kwa sababu ya pressure ya mpira, kwa sababu unaona kabisa kuna nafasi unaweza ukashinda goli la pili lakini ikakosekana.
Kwa nini?
But all in all wajitahidi basi. Mimi nawasifu tu wachezaji wamejitoa jasho lao la mwisho. Definitely hawakutaka kufungwa, lakini ndio hivyo tena, tushapoteza, lakini hauwezi kujisifu kwa kupoteza. Tumepoteza kila kitu kwa mara nyingine. Basi msimu ujao tujitahidi basi hata kidogo tuonyeshe utofauti. Unajua unaweza ukapoteza afu ukasema wow, tumecheza vizuri, Lakini hii this time around kuanzia CAF umeona Al Ahly kaeka rekodi, katufunga mechi zote mbili nje ndani.
Tumepoteza kishujaa.
Leo ukiangalia Mazembe ka draw na Ahly. Kwa hiyo unaonyesha kabisa ni jinsi gani msimu huu sisi tulikuwa ni dhaifu hali. Naweza nikasema msimu huu inaweza kawa ndo Simba tumekuwa na forward mbovu, haijawahi kutokea tangu misimu yote iliyopita.
Lakini pengine watu walitegemea mwalimu angeanzisha kikosi chake akiwa na watu ambao pengine wakaenda kusumbua ile safu ya backline ambayo Young Africa imekuwa ikisifiwa sana, yani washambuliaji ambao Simba mnao. Kuna Fred Michael ambaye tumeona ndo amescore goli moja, kuna Pa Omar Job na wengine, lakini hakujaondokana hilo, na baadhi ya watu wamelaumu pengine mwalimu Benchikha mbinu zake ya kuweza kuisoma vizuri Young Africa. Ni kweli lawama hizi zinapaswa kwa mdau kumlaumu mwalimu?
Mwalimu siwezi kumlaumu, kikosi kizima, hakuna kikosi cha kuweza kupambana na Yanga.
Wachezaji wote.
Wachezaji wote hakuna, ndio ukweli. Hamna mchezaji ambaye anaweza kupambana na Yanga. Yanga wametuzidi, huo ni ukweli. Kama kuna kipindi kwa anasema kikosi cha Yanga hakiwezi kuingia katika kikosi cha Simba, basi ndio sahihi. Ukihesabu mchezaji mmoja mmoja wanaoanza kikosi cha Yanga ni wachache sana, wanaweza wasianze kabisa kwa sababu kutoka na quality ya Yanga. Kwa hiyo hata angeanzishwa nani, still Yanga wana quality ya juu. Yaani ingekuwa ni yale yale. Sana sana ungesafa sana kuliko mwenzako, ungecheza mpaka ile nanili yenyewe la mwisho. Tunavyochezaga na Waarabu sisi tunakuwa kama Namungo Ihefu. Sasa leo umeona Simba alivyokuwa na safa kwenye mpira. Unaona kabisa Simba ikienda mbele hamna option. Kwa tuwasifu tu Yanga wako vizuri. Yaani huo ndio ukweli. Hata angeanzishwa nani, sikuona mtu ambaye alikuwa kepo bench akiingia. Watu walikuwa wanasema Miquissone kaingia kapata round moja tu, lakini pia ana drive anili kuto kuelekea golini. Umeona? So hivyo nadhani Kibu Dennis ndio mchezaji pekee kidogo kajitahidi kuonyesha uwezo, lakini ndio yale yale, ni mchezaji machachari, mbwembwe nyingi of course, nini composure ipo, lakini watu wataka magoli, you understand? Unaweza ukawapiga wachezaji chenga sita huko nyuma, ukifika kwenye penalty box unafanya nini? Hiyo ndio inao count.
Shukrani.
Asante sana.